Naam, watu wawili waliouawa na magaidi wa Al Shaabab wakiwa kwenye kazi ya majengo kwa kaunti ya Lamu walizikwa jana katika kijiji cha Kavuthu, kaunti ya Makueni. Paul Mutinda na Muinde Mwendwa walikuwa kati ya watu sita waliouawa baada ya kuvamiwa na kundi la Al Shaabab tarehe 11 mwezi huu. Ibada ya wafu ilifanyika katika shule ya msingi ya Kavuthu, kaunti ya Makueni. Viongozi waliofika kwenye ibada hiyo wakitumia fursa hiyo kuisuta serikali kwa kudorora kwa usalama kwenye kaunti ya Lamu na kuitaka serikali kuhakikishia Wakenya usalama wa kutosha popote wanapofanya kazi.
Daniel Manzo is our
Hao watu ambao wanafanya Lamu wanafaa kuchukuliwa bima kila mmoja, si hata akifa, hata akivunjika kidogo, hata akivunjika kucha, anafaa kulipwa na bima ambayo imewekezwa na yule Mchina. Hiyo ndio sheria. Na yeye Mchina lazima tutamkalisha chini afanye hesabu, hao watoto wapate ridhaa ambayo inafaa. Hiyo mimi nimepatia uhakikisho.
So tunahimiza wale watu wote wako kwa ofisi, sababu wale walikuwa watoka wafanye siasa walitoka. Kama umebaki katika ofisi ya serikali, haswa ofisi ya Interior na ofisi ya Foreign, watu wakae gangari na waangalie hao wahalifu wasitumie hiyo nafasi kunyanyasa Wakenya kwa sababu ya loss of security.